Kwa taarifa zilizopo, kwa mwaka huu peke yake, serikali yetu imekopa dola milioni 875, sawa na takriban shilingi trilioni 2.2 mwezi Mei ya mwaka huu kutoka Benki ya Dunia, dola milioni 150, sawa na takriban shilingi bilioni 375 kwa ajili ya Zanzibar mwezi Juni, vile vile kutoka Benki ya Dunia, dola milioni 567, takriban shilingi trilioni 1.4 mwezi Septemba mwaka huu kutoka IMF, dola milioni 256, takriban shilingi bilioni 640 kati ya Mei na Septemba mwaka huu kutoka Benki ya Maendeleo ya Afrika, na dola milioni 650, takriban shilingi trilioni 1.6 kutoka Benki ya Dunia mwezi huu wa Desemba pekee. Kwa hiyo, jumla ya madeni ya mwaka huu peke yake ni takriban dola bilioni 2.5, sawa na takriban shilingi trilioni 6.245. Zaidi ya watu wachache tu serikalini, sio bunge wala Watanzania kwa ujumla wetu, tunaojua masharti ya mikopo hii, ila tunajua tutailipa yote na riba juu, tutake tusitake. Kwa hali hii, Spika Ndugai alikosea aliposema kuna siku nchi yetu itapigwa mnada. Imeshapigwa mnada tayari, tena siku nyingi, ila bado tu hatujajua bei yote ya mnada huo. Kwa kuzingatia hali ya ukame unaoendelea kuzikabili sehemu mbalimbali za nchi yetu, taifa linakabiliwa sasa na tishio la uhaba mkubwa wa chakula mwakani. Badala ya serikali hii kuendelea kuelekeza
Kwa kupata habari za siasa, kitaifa na kimataifa, makala, historia za viongozi, hakikisha umelike, subscribe na kubonyeza alama ya kengele. Pia kwa updates zote tufuate kwenye mitandao yetu ya kijamii, Facebook, Instagram pamoja na Twitter kwa jina moja la Paparazzi TZ. Asante.